Ni vizuri nikawatambulisha vizuri yule ambaye dereva anayeniendesha. Huyu ni dereva ambaye nimempata kule Kayanga. Baada ya kueleza mpango kazi wangu wa namna ya kutembea, nilikuwa nimepanga nitakuja kidogo kidogo kwa usafiri wa kawaida wa basi, maana kwa namna fulani mambo hayakuwa mazuri sana ya kifedha ya ofisi kidogo bado tunahitaji kuikarabati vizuri kifedha. Basi lakini nikasema haitashindikana, nitaenda polepole, penye kupanda ice nitapanda, penye kupanda pikipiki nitakwenda. Sasa nilipokuwa nikiwapa ramani hiyo, ndipo mzee wa kanisa huyu pamoja na timu nyingine kule Karagwe wakani surprise, wakanishangaza, wakasema wewe askofu hutapanda daladala, hutapanda haisi.